Fallahu khairun hafidha, Allah ndiye mwenye kuhifadhi mwema, Allah ndiye mwenye kuhifadhi wa kheri. Yaani ukitafuta hifadhi na hifdhu, ukitafuta kuhifadhika, mtafute Allah ndio kuhifadhi. Muombe Allah, nihifadhi Allah mja wako, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhifadhi mzuri kuliko kila mwenye kuhifadhi. Leo wanadamu tunakimbilia katika watu wenye nguvu, watu hifadhi, serikali, watu tunapambana na maisha kukusanya pesa ili tupate heshima na tuhifadhike, lakini vyote hivyo havimuhifadhi mtu kama Allah anavyomuhifadhi mtu. Havimuhifadhi mja, havihifadhi kiumbe kama jinsi Allah anavyohifadhi kiumbe. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kukuhifadhi Allah tabaraka taala, ndio maana katika dua za sabaha wa masaa, za asubuhi na jioni, usinazisahau hizo dua. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dunya wal akhirah. E Allah, nakuomba afya na siha na msamaha, nakuomba afya na siha na msamaha dunia na akhira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. E Allah, nakuomba afya na msamaha kwenye dini na kwenye dunia yangu na kwenye familia yangu na kwenye mali yangu. Mahalu shahid, e Allah, sitiri aibu zangu na uniondoshee uoga wangu. Allahu akbar, Allahu